Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo siku nyingine, siku bora kwako na kwangu pia. Tumekutana tena hapa, bado tuko pembezoni kidogo mwa eneo letu la Mwandege, tuko Mkuranga hapa kama vile ambavyo tumekuambia katika video zilizopita, tuko shambani huku kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, lengo kuweza kuwajuza, lakini pia kuwaelimisha kile ambacho kinatokea kila uchao, kila uchwao. Mimi ni Al-Habib Babyface, jina langu naitwa Sheikh Mungia ama pena kulita Babyface, sura ya kitoto. Pembeni yangu hapa niko na Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera yuko director Vasha kono la jini Subiani, na leo kuna kitu ambacho tunataka kukujuza katika kuelekea kufanya mtihani wa form 4. Bado Dr. anahimiza kufanya dua kubwa kabisa, dua ya kuwaombea vijana wetu ambao wanafanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 2024 sawa na mwaka 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mpinga, bado tuna jambo hili kubwa ambalo linaelekea kufanyika Zawiani hapa, kuwaombea watoto wetu hawa wadogo zetu hawa ambao wanategemea kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne. Jana tulifanya kipindi tuko maeneo haya, lakini pia director wetu alikipandisha kile kipindi na tumeona kila mmoja anauliza comment, tumeziona hapa ni sehemu gani, sehemu gani, kumbe wengine bado hawajafuatilia. Labda kwanza kituo hiki hapa kilipo Kongowe kwa Mkorea, hebu kwanza wafahamishe kituo hapa kilipo, alafu tuingie kwenye hii dua ya kuombea watoto wetu.
Kituo kipo mwanzoni mwa mkoa wa Pwani kama unatokea Dar es Salaam, bi maana ya Kongowe kwa Mkorea. Kwa Mkorea ni mkoa wa Pwani, mwanzoni kabisa mwa mkoa wa Pwani. Lakini kama unatokea kule Dar es Salaam, bi maana unatokea Mbagala kwa Azizi Ali, Kariakoo, njia hiyo, njia kuu ile, ni kwamba unashukia Kongowe kwa Mkorea, yani unapanda gari la Kisemvule au gari la Vikindu au gari la Mkuranga, magari ya aina hiyo ndio unapanda. Usipande gari la Toangoma kwa sababu ukipanda gari la Toangoma kama mtu hujawahi kufika hata siku moja litakupa shida kidogo. Panda gari la Kisemvule, la Mkuranga au gari la Vikindu, utafika, utashuka kituo kinachoitwa Kongowe kwa Mkorea. Au ukisahau neno kwa Mkorea, sema tu nakwenda kwa Sharifu, taja jina la Sharifu tu. Hakuna daladala ambapo hawajui sehemu wanaposhusha wateja au abiria wanaokwenda kwa Sharifu. Kila Jumapili madaladala mengi sana wanaopanda wengi ni watu ambao wanakwenda kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri na ni waumini wa hapa. Kwa hiyo ukitoka huko we sema tu nipeleke kwa Sharifu, nashuka kwa Sharifu. Kama ukisahau jina la Kongowe kwa Mkorea, hapa ni kwa Sharifu. Nashukia Kongowe kwa Mkorea au Kongowe kwa Sharifu, na kwa umefika moja kwa moja utaona mabango makubwa yamebandikwa pale barabarani, basi unakuwa umefika mpaka kituoni kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Si mbali kutoka kituoni, kituo kinaonekana. Ndio.
Si mbali kutoka kituoni, kituo kinaonekana. Hivi ndivyo ambavyo ameanza mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari. Dua hii ni siku ya Jumapili, Jumapili hii. Leo ukiangalia ni siku ya Jumanne ama Jumatano kwako, inategemea na wewe umepataje. Siku tatu zijazo, Jumapili ndio dua kubwa itafanyika eneo hili. Jumapili itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11, dua kubwa ya riziki, lakini pia kutafanyika dua maalum ya kuombea watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 2024. Mwenzangu hapa amekwambia njoo panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu, shuka Kongowe kwa Mkorea. Ukitoka Kongowe, kituo cha Kongowe, kama unataka kwenda Kigamboni usishuke hapo, kituo kinachofuata mbele yake kwa wale ambao watakuwa wamepanda gari za Kisemvule. Lakini kama utakuwa umepanda gari zinazokwenda Kigamboni, shuka Kongowe, halafu uliza Kongowe kwa Mkorea ni wapi, utaelekezwa. Hapana umbali sana. Lakini hili lote kwamba ni kuelekea dua kubwa ya kuombea watoto wetu ama vijana wetu wanaotarajia kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne. Siku ya jana tumezungumza kwamba hapa wazazi wawalete watoto wao, na wao vijana kama wataonyeshwa klipu hizi na wazazi wao waweze kuja wenyewe, na maelekezo ya kituo ndio kama hivyo ambavyo tumezungumza. Nimeona kuna comment hapa kwamba tunatakiwa tuje hapo na watoto wetu kwa ajili ya kuja kuombewa dua. Je, tukija hapo tuje na nini? Ndio swali ambalo niko nalo hapa. Wanatakiwa wabebe nini? Labda
Binafsi yangu kwanza tuseme alhamdulillah, kwa sababu comment tumezipata nyingi za YouTube channel yetu, lakini pia comment zetu wenyewe za kwenye simu zetu, yani message, tumepata message nyingi sana.
alhamdulillah
Mimi nimepigwa simu mpaka kuna mtu anatoka Kihonda. Kihonda ni mkoa wa Morogoro huko. Nimetumiwa message, mtu anahitaji kuja yeye na watoto wake watatu, wote wanasoma kidato cha nne. Lakini pia amesema na watoto wangu wengine naweza nikachukua ambao hawasomi.
Akamwambia njoo, kama unaweza kuja, ukijaliwa kufika basi fika, lakini unafika na nini? Ndo swali ambalo umeniuliza, unafika na nini na kitu gani?
Unafika na nini? Nikwambie tu mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Ndani ya chupa moja ya maji mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki, lakini bila kuwasahau wenzetu wadhamini wenza ambao nao wanasababisha sisi tuweze kuwa hapa katika hali iliyo nzuri. Nikiwazungumzia Kingo Property, wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Anza kuwekeza kiasi kidogo tu cha shilingi 2400 kila siku, lakini kama una pesa keshi unaweza ukaanza na shilingi 50,000 za Kitanzania, halafu shilingi 2400 kila siku. Ndani ya miezi yako 10 unakabidhiwa hati halali ya kiwanja chako. Kuwa mjanja, anza kujenga nyumba yako. Nasema kwako sio mbali. Watu waje na nini? Ndio tuliishia hapa.
Ndio. Kitu cha kwanza kabisa, cha kwanza kuliko chochote, watu wanatakiwa waje na imani, imani zao. Yaani mtu unapotoka huko unajua kabisa kule napokwenda narudi nikiwa mzima au narudi nikiwa mweupe kama nilikuwa mzito.
Dua, Nampeleka mtoto wangu kwa ajili ya dua, kwa ajili wanaenda kufanyiwa
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kama unasema nakwenda mweusi naamini nitarudi mweupe. Nakwenda mzito naamini narudi mwepesi. Yaani kitu cha kwanza kabisa ukitoka nyumbani njoo ukiwa ni mwingi wa imani kwa Daktari Sheikh Sharifu Daus Al-Kadri. Nakwenda kwa Sharifu kwenda kufanya dua, lakini nakwenda mzito naamini nitarudi mwepesi kwa sababu ya ushuhuda wa watu wengine ambao walikuja wazito na wakarudi wepesi. Lakini kitu kingine ambacho wanatakiwa waje nacho, waje na kikombe. Waje na kikombe kwa sababu Jumapili hapa kutakuwa na vita, vita nzito, vita nzito kabisa inafanyika hapa. Unajua hii wiki yote daktari halali anakesha kwa ajili ya matatizo ya watu. Mimi na wewe ikifika usiku tu saa 2 saa 3 tunasema usingizi ndo mali. Lakini daktari unamwona mchana yuko macho, usiku pia yeye utashangaa saa 8 usiku anakupigia simu, kesho mapema hivi na hivi. Shehe hujalala? Hapana, nipo huku baharini nafanya hivi nafanya hivi. Kwa hiyo daktari halali kwa ajili ya matatizo ya watu, halali kwa ajili ya shida ya watu. Nadhani ni karama ambayo Allah amemshushia yeye asaidie watu kupitia dua zake ambazo anazozifanya. Kwa hiyo kikombe usisahau kuja nacho, wewe mwanafunzi, wewe mama, wewe mzazi ambao unatarajia kuja na mwanao au kuja na familia yako, msisahau vikombe hapa. Ninyi ambao mnakuja kwa mara ya kwanza kwa ajili ya dua hili kubwa la Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa ajili ya kwenda katika mtihani mkubwa, njoeni na kikombe kwa
hapa hapa kwenye vikombe. Kikombe hiki cha namna gani? Na kikombe umesema kikombe anapewa chai dawa hapa.
Ndio.
Aje na kikombe cha namna gani, labda na aje na hela shilingi ngapi kwa ajili ya chai dawa?
Naam, umeuliza swali zuri sana Alhabibi Mungia. Asante kwa swali lako, swali zuri ambalo jibu lake liko jeupe kabisa. Jibu lake linatoka kama ifuatavyo. Aje na kikombe chochote cha plastiki, cha udongo, lakini kikombe tu kiwe kikubwa. Kiwe kikubwa tu ambacho yeye anaweza akatia ile chai yake dawa. Kumbuka chai dawa pia ina maziwa ya ngamia. Chai dawa ya hapa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Aje na kikombe chake, atatiliwa chai dawa. Lakini chai dawa umeuliza inagharamiwa kiasi gani? Kwa sababu tunaambiwa huko bwana masharifu hawa wanafanya biashara, wanafanya biashara. Lakini kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa, hata watu ambao wanaokuja hapa mtawauliza, je, chai wanauziwa shilingi ngapi? Chai ni bure kabisa. Unapata chai yako hapa bure, ugharamii kiasi chochote. Na alitaka kutafuta paka vikombe, watu wawe wanakuja tu wawe wanatiliwa vikombe wavikute hapa hapa, lakini baadhi ya timu yake, baadhi ya wasaidizi wake wakasema hapana, waje na vikombe vyao, kwa sababu tunaweza tukanunua vikombe kila siku. Unajua mtu unaweza ukamtilia kwenye kikombe chake chai afu kikombe akakipoteza au ikawa sintofahamu tena. Kwa hiyo waje na vikombe vyao, chai wataikuta hapa, na chai hiyo haugharamii kiasi chochote. Chai unapata bure kabisa. Na chai ya wiki hii itakuwa ni chai ya kipekee. Kwa nini chai ya kipekee? Ni kwa sababu dua lenyewe litakuwa la kipekee kwa ajili ya watu maalum. Wengine watapata dua kama kawaida, kama Jumapili zote ambazo huwa wanapata dua, lakini Jumapili ya wiki hii ni kwa sababu walolengwa ni wanafunzi wa kidato cha 4, na daktari anakuwa ni mrahibu sana wa watu wa aina hiyo ambao wanaelekea kufanya mtihani wao kwa ajili ya kujingamua, kujinasua, tunasema kujinasua maisha yao from one to place to another, tunasema kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Unaona, kwa hiyo wanatoka kutoka form 4 wanakwenda form 5. Kwa hiyo hiyo anahitaji dua zito, dua la pekee ambalo kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri analifanyaga na huwa anafanya kila mwaka, na baadhi ya waliowafanyia majibu walioyapata ni mazuri kabisa, na wamekuwa kila siku lazima wafike hapa kutokana na wakija wazito wanaondoka wepesi hapa katika kituo kikubwa cha Firdaus Dua Center.
Wakija wazito wanaondoka wepesi hapa katika kituo cha dua cha FDC Firdaus Dua Center, ambapo watu ni wengi kweli kweli wanaokuja hapa. Mchambuzi wangu hapa amedadavua, ameongea kwa mapana jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa waje wapate ile chai dawa bure. Amerudia hapa kusema chai dawa bure. Hata mimi nikushauri wewe ambaye unataka kuja, basi njoo na kikombe chako kwa ajili ya kupewa chai dawa bure kwa siku za Jumapili. Lakini dua hapa ni kila siku.
Jumatano kunakuwa na dua maalum, dua ya nyungu. Jumatano kunakuwa na dua maalum, dua ya nyungu. Mwenzangu hapa mchambuzi amesema kuna wengine wanasema masharifu ama sharifu wetu Firdaus Al-Qadiri anafanya biashara. Niwaambie tu kwamba hafanyi biashara, yeye anafanya tiba pamoja na kuwaombea watu waondokane na maradhi yale ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Na yeye kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, hao umewapa maradhi waja wako hawa, lakini waja wako hawa Mwenyezi Mungu naomba kwa karama ulionipa waondoshe maradhi hayo ulionayo. Dua zikiwa zinaendelea. Siku ya Jumatano kama siku ya kesho kutakuwa na dua maalum, dua ya nyungu asubuhi kuanzia muda wa saa 2 asubuhi. Hii dua inawahusu watu wote. Dua wakati inafanyika, nyungu iko jikoni inachemka, basi wanaenda watu kadhaa kwenye nyungu, wanainamia nyungu ile, wanamshtakia Mwenyezi Mungu kile ambacho kinawasibu, mpaka watu wote waliofika zawiani hapa waweze kuingia kwenye nyungu. Kama hiyo haitoshi, dua hii ni bure siku ya Jumatano. Dua hii ni bure, lakini mara tu baada ya nyungu kuna dawa ambayo mnapewa, nayo inatokana na kupikwa kwa nyungu nyingine ya dawa maalum ambayo mnakwenda kukoga nyumbani kusafisha miili yenu, kuondosha nuksi, lakini pia kuitengeza miili yenu iwe katika mazingira mazuri. Siku ya Alhamis kunakuwa na dua ya riziki. Hii dua inaanza saa 8 kamili mchana kila siku za Alhamis, inakwenda mpaka kwenye muda wa saa 11. Dua hii nayo ni bure, na unapoingia kwenye dua hii ya Alhamisi, njoo na chupa tupu ya maji. Narudia, njoo na chupa tupu ya maji, ila chupa, narudia, njoo na chupa tupu ya maji, sio chupa ya maji, njoo na chupa tupu isiyokuwa na maji. Hii chupa utapewa kombe maalum, utapewa kombe maalum ambalo maelekezo yake utapewa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Katumia kombe hili hivi hivi hivi, vyote hivi ni bure. Na Jumapili kama ambavyo amekwambia, nayo ni chai dawa bure kwa kila ambaye atafika hapa. Tafadhali njoo na kikombe chako. Kwa kuhitimisha, dua hizi ni kubwa hizi ambazo zinaendeshwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, lakini tukipa nguvu na Fatu Jasad. Tunamaliza hapa. Tunamalizaje heri katika kuwakumbusha tena wazazi swala hili la dua kwa watoto wao kuelekea mtihani wa kidato cha 4?
Kwanza kabisa tumshukuru sana Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa kuanzisha hichi kituo cha dua kikubwa cha dua. Alafu pia umezungumza, nimekusikiza kwa makini sana katika mazungumzo yako, katika kauli zako, kauli nyingi ni bure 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 bure, sijui nini bure, sijui nini bure, sijui nini bure.
Dawa, Kombe bure.
sasa wapewe nini sasa? Wewe huja na matatizo yako tu, yani njoo na matatizo yako, lakini nyungu utapata bure. Nyungu kuna sehemu moja Tegeta pale kwa ndevu panaitwa nyungu, pale ni shilingi 25,000.
Subhanallah.
Nyungu shilingi ngapi? 25,000. Mimi napajua kwa mtu mmoja. Nyungu 25,000 kwa mtu mmoja, na watu wanakwenda pale. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ambaye sasa hivi amekuwa midomoni mwa watu wengi sana wakimwongelea chanya na uhasi wake, lakini anafanya vitu vingi sana bure kwa kuwasaidia watu wenye matatizo. Anawafanyia dua watu bure kabisa. Dua hapa kila Jumapili ukija unaingia pale bure, hakuna kiingilio. Unaingia unakaa chini unaitikia dua bure na unaondoka, haudaiwi chochote kwa kushikwa shati. Unaona, haudaiwi chochote kwa kushikwa shati kwamba wewe kwa nini unaondoka hujalipa hichi. Hapana, daktari anatoa umesema hapo waje na chupa isiyokuwa na maji, waje na chupa ya maji ambayo haina maji, chupa tupu, bimaana wataondoka ikiwa imejaa kitu. Lakini pia hicho kitu pia ambacho wanachoondoka nao bimaana ya kombe ni bure, hawalipii. Sasa unataka kitu gani kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Unataka kitu gani kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri? Hivi wewe huogopi? Wewe ambaye unasema Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anafanya biashara, vitu hivi ambavyo tunavizungumza bure, ushakuja hapa ukauziwa chai dawa, ushafika hapa ukauziwa kombe, ushakuja hapa ukaingia kwenye nyungu, ukaambiwa utoe hela kuingia kwenye nyungu. Wewe nani? Uogopi? Pinga, tumalizie.
Wakati wa Mungu Ndio, ndio.
ndio wakati sahihi.
Na tunamalizia kwa kusema kuwa jamani, hakika hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wachawi. Na hapa tupo kwa mume wa wachawi, wachawi wote, sio Afrika, sio Tanzania, duniani. Mume wao ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Lakini tulimuuliza kwa nini unajiita jina gumu kama hilo, akasema kwa sababu nawaweza. Kwa sababu nawaweza, alisema.
Kwa sababu nawaweza. Hivi ndivyo ambavyo mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari akiwa anahitimisha hivi. Nikutakia kila la heri wewe ambao umeungana nasi toka mwanzo, lakini usikae mbali kwa sababu kila muda, kila saa, kila dakika tunakupa jambo jipya kutokea hapa Firdaus Dua Center ama FDC Kongowe hapa kwa Mkorea. Lakini leo tumetoka tuko eneo hili la Mkuranga hapa shambani kwake Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ambapo nyuma huko ndipo walipo ngamia katika shamba lake la hapa Mkuranga na kule Vikindu ambapo ngamia hawa Wapo kwa ajili ya watu wenye matatizo yao, kukamua maziwa, kuweka kwenye chai dawa kama hizi ambazo tunazungumza. Nyuma ya kamera alikuwepo director Vasha Kono la Jini Subiani. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpinga Shari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema, niseme tu wabillahi taufiki. Masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.